Tasnia nzima ya filamu toka marehemu Kanumba alipofariki, watu wengi sana wamekuwa hawana mshikamano, hawana nguvu sana kama ya Kanumba katika uigizaji mzima au katika tasnia nzima ya filamu. Lakini mpaka sasa hivi kuna vijana ambao wanaibuka, wasomi wanaibuka, watu wakubwa sana katika tasnia nzima ya filamu, bado wanaonekana hawana nguvu sana. Lakini kuna kijana ambaye tumempata, anaweza akawa ndio msaada mkubwa wa kuibuka katika filamu, au anaweza kuwa msaada mkubwa wa kufanya mapinduzi, revolution of the films. So nimekuja leo katika chuo kikuu cha Dodoma, East African Large University. Niko na kijana hapa atajitambulisha, lakini amecheza filamu moja inaitwa Omba Omba ambayo imekuwa imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Lakini hii filamu pengine ndio ikawa inamtambulisha zaidi kuliko filamu nyingine. Kwa hiyo atatuambia yeye pia ameigiza filamu ngapi na pia amefanya kazi ngapi katika tasnia nzima ya filamu. Eh bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Yes, kama tulivyotoka kutambulisha kwamba umeigiza filamu nyingi, kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina yangu kabisa halisi mimi naitwa Abdul John Masunzu, ila jina ambalo natumia kwenye mambo ya tasnia ya film natumia kama Actor Masunzu.
Actor Masunzu. Umeshaigiza filamu ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa nimeigiza filamu kama 4 hivi, ila hii Omba Omba ndo ambayo kidogo imekuwa ikijulikana sana kwa sababu nadhani ya maudhui yake na nini watu wametokea kidogo kuipenda na vitu kama hivyo.
Naona umekuja na idea mpya ya kuigiza filamu fupi fupi au filamu ambazo hazina muda mrefu sana kama zile za zamani, mtu anatazama zaidi ya nusu saa, masaa mawili matatu. Hii idea imekuja kujaje na pengine ina umuhimu gani katika tasnia nzima ya filamu?
Ya, kwanza niseme ni creativity. Unajua sijui nisemaje, ila watu wasinielewe tofauti. Ni creativity naamini, unajua mimi naamini kwenye kusema kwamba sisi wasomi ambao hii industry tunaisomea, yani by professional, ni talent yangu, lakini pia it's my professional kwamba mimi nasoma degree, nachukua degree ya acting, ya film. Umeona? Kwa tunakuwa tuna creativity na nini na vitu kama hivyo. Yani niliona nije katika upande tofauti kidogo na mimi niangalie, maana wenzetu nje unashangaa kuna movies za Korea, mimi season za Korea nyingi sana hapa Tanzania unakuta watu wanaangalia, wanafuatilia vitamthilia. Unakuta ki season cha Korea ama cha Kifilipino kinarushwa na Star Times labda kina dakika labda 20 tu, unakuta mtu amekiangalia leo, kesho tena anasubiri ufike muda kama ule afanye nini, akiangalia. Kwa na mimi nikawaza nikaona hivi naweza nikafanya kitu tunasema kifupi, yani sisi tunapenda kutumia neno fupi kali. Nikasema mimi naweza nikatengeneza kitu kifupi alafu kikali watu wakakipenda. Na nini, ya, ndio nikaona nianze kufanya vitu vya dakika 5, vya dakika 10, ila nakuwa nimeweka maudhui na kila kitu mtu akiona anaelewa kila kitu.
Yeah, kama sisi watazamaji tunavyokumbuka, kuna msanii au mcheza filamu alikuwa anaitwa Arnold Schwarzenegger, kuna kina Rambo, wale walibase katika filamu za ngumi. Wewe filamu zako zimebase katika nini?
Mimi niseme nafanya, yani mpaka sasa sijafanya nyingi, ndio maana mtu atashindwa kujua kama nimebase wapi sana. Ila nafanya kitu chochote kile. Yani filamu ya aina yoyote ile mimi naweza nikaifanya, ila niseme mimi natumia sana akili. Yani napenda nifanye kitu ambacho audience, I mean mtazamaji akiwa anaangalia, yani atumie akili kubwa sana kukielewa hivyo niseme, ila kitu chochote kile mimi naweza nikakifanya as long as kina exist kwenye jamii.
Sisi kama watazamaji pia nirudie tena hilo neno kwamba sisi kama watazamaji tunapenda kujua pia kwamba wewe bado ni mwanafunzi na pengine support unaipata wapi mpaka sasa hivi unakuja kucheza filamu ambazo vifaa pengine unatumia, kwa sababu tumeona pale ni HD kabisa. Support kubwa unaipata kutoka wapi?
Kiukweli support yangu mimi kubwa, kwanza kabisa ni shukuru uongozi wa chuo changu, utawala na maanisha wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM, kwa sababu wao wamekuwa ni kama wananisponsor kwa sababu natumia location za chuo, unajua tofauti labda na nisingekuwa chuo, ningekuwa mtaani labda ningeenda labda kulipia location, ningefanya nini, lakini nikiwa chuo silipii kitu chochote, natumia location za chuo, natumia hivyo kama ofisi nini na nini, kutokana na maudhui ya kitu ambacho nataka kukifanya, umeona? Kwa chuo sana sana nakishukuru, lakini pia wanafunzi wenzangu, kwa sababu mimi yani almost 24 hours mara nyingi nakuwa niko na wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo characters wangu ambao huwa nawatumia kwenye stories zangu pia ni wanafunzi wenzangu. Kwa namwangalia mtu naona huyu ana fit kwenye character hii hapa nini na nini. Yeah, hivyo.
Of course umetaja chuo, umetaja wanafunzi, support ambayo ni character pengine. Je, nini support ya familia?
Familia tu kwa sababu ndo inanilipia ada. Yeah, familia of course inanisupport, yeah. Familia ujue ndo inanilipia ada. Kwa hiyo maybe bila family nisingekuwa hapa.
ndio inanilipia ada na nini. Kwa hivyo kwa sababu familia tuna ile tunasema peace tu, mambo tu kuwa vizuri nyumbani na nini na vitu kama hivyo, pia hainipi stress nini, nakuwa niko free kama nyumbani kuko safi na nini, hamna shida yoyote, vitu kama hivyo hapo.
Pengine ni swali ambayo nilisahau, uko mwaka wangapi?
Ya, niko mwaka wa kwanza.
Unasoma kozi gani?
Nasoma BATF, yani Bachelor of Arts in Theatre and Film.
Ah, okay. Sasa una matarajio yako ni yapi baada ya pengine ya miaka 3 au 4 mbeleni?
Matarajio yangu mimi ni kuifikisha hii industry yetu mbali, yani natamani siku moja, yani filamu zetu na sisi watu wakiangalia, ifike kipindi ambacho nje huko watu wawe wana, yani mtu kabisa awe anakaa, wazungu, watu weupe, nasema wanaingia mtandaoni kabisa, mtu ana search movie fulani kutoka Tanzania na vitu kama hivyo. Yani natamani filamu zetu na sisi ziwe zina uwezo wa kwenda kucompete na kushinda tuzo kubwa kama za Oscar na nini na vitu kama hivyo.
Ah, okay. Ni kitu gani ambacho unadhani kinaweza kikawa kinakwamisha industry ya filamu Tanzania au ukanda huu mzima wa Afrika Mashariki? Ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kinakwamisha?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza nikasema kikubwa kwenye hili swala, mimi nizungumzie swala zima la elimu. Nikisema elimu watu wasinielewe vibaya, labda kama sijui watu hawajasoma. Hapana, elimu, yani kuna mtu unakuta yani anataka kufanya kila kitu, yani kuna mtu yeye ana uwezo tu wa kuact, kudirect hawezi. Lakini unakuta mtu anataka act mwenyewe, adirect mwenyewe, umeona? Akifika studio anataka afanye editing mwenyewe, afanye kila kitu mwenyewe. Umeona? Lakini basi afanye hivyo vitu awe ana uwezo navyo. Mtu unakuta hivyo vitu hajasomea, yani ulimuona tu fulani anafanya na wewe umeiga, umeona? Lakini kitu ukiwa umekisomea, umekaa kabisa darasani, umefundishwa, ukaenda uka practice mwenyewe, ukafanya practical, ukaingia field, ukavifanya vitu, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kikubwa niseme elimu, simaanishi elimu ya shule, elimu tu mtu aende akajifunze sehemu na nini na vitu kama hivyo. Unajua yani wenzetu nje hivi vitu, mtu unaona sound tu, kuingiza sound, yani ile soundtrack tunasema kwenye nani, kwenye movie.
Yeah, sound effect, yeah.
Yeah, of course sound effect. Unakuta mtu ameenda kumtafuta mtu kutoka sehemu fulani mbali. Kwa nini? Huyo mtu anajua amesomea. Lakini kibongo bongo tu mtu anaamua hii kitu ambayo na mimi naweza nikafanya tu, nikakitoa huku nikahamishia huku nikaweka, kumbe hamna, vitu vinahitaji elimu.
Hapo unazungumzia kuhusu kugawana majukumu, labda mwingine afanye kitu fulani, mwingine direct.
Yeah.
Sasa wewe aliyekudirectia au anayefanya direction ya movie na hizo sound, let's say ni nani?
Of course ndio maana nilizungumzia swala zima la elimu. Mfano mimi hivi vitu navisoma na bado nipo kwenye process pia naendelea kuvisoma. Directing naisoma, umeona, nasoma acting kama acting, nasoma editing, umeona, nasoma nini nini na vitu kama hivyo. Kwa kuna baadhi ya vitu navifanya mimi na kuna baadhi ya vitu mimi mwenyewe sivifanyi pia. Mfano director anakuwepo, yupo nyuma ya kamera, lakini kuna vingine ambavyo mimi navifanya. Mfano mimi naweza nikamshauri na mimi director kama director, kwa nini hapa tungetumia idea hii na hivi na hivi, umeona. Lakini story naandika mimi mwenyewe, content zote nazitengeneza mwenyewe, ila cameraman anakuja mtu anashoot na vitu kama hivyo.
Tuizungumzie kidogo filamu ya Omba Omba. Idea ilikuwa ya nani, alidirect, vitu kama hivyo?
Omba Omba idea kikweli ilikuwa ya kwangu mimi mwenyewe. Nilipata hiyo idea tena nakumbuka nilipata hiyo idea hiyo, kuna siku nilikuwa nimetoka cafe, nimetoka kula chakula. Narudi nikamkuta Omba Omba amekaa pale chini afu kamshika mtoto, mtoto analia. Nikiangalia kwenye bakuli lake lile naona hamna hela, yani roho iliniuma sana, yani ilinipain, nikaona yani mtu anaishi maisha kama haya, afu naona watu wanapita tu, mtu yani watu wengine wanapita hawataki hata kupita karibu yake, wanaona wapite mbali kwa sababu unajua akipita karibu atakusogezea bakuli lake hivi. Kwa hiyo unakuta tu mtu yupo labda na mshikaji wake na nini, unakuta anafanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona yani nikapata idea na nikatamani ningekuwa na nini, ningekuwa na hela, ningetoa hela ningeweka pale, lakini sikuwa na hela mfukoni, mpaka najishika hivi mfukoni, nimeenda cafe, nimeshakula pesa nimemaliza, afu namuona Omba Omba. Kwa hiyo ikanijia idea, kwa nini nisitengeneze short film ambacho kitawaonesha maisha ya Omba Omba, Omba Omba wanaishi maisha gani na vitu kama hivyo hapo, umeona. Kwa hiyo nikaona it's better nifanye nini? Nitulie, umeona? Nikae chini niandike story na nini. Kweli nikaandika story, nashukuru Mungu story kweli ikahit sana na sikutegemea kama itakuwa hivyo.
Ah, okay. Pengine ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukaendelea yaani achana na support ya wanafunzi ulizungumzia, support ya family. Kitu gani ambacho kinaweza kikakuongezea, yani kinakuongezea nguvu sana ya kuendelea kuact film?
Ya kitu ambacho mimi niseme kitanionge. Yes, swali lako naona limekuwa gumu kidogo, niseme hebu naomba ulidadavue vizuri swali lako.
Yaani it means kwamba umezungumzia family kwamba ndio inayokusupport katika tasnia nzima ya kwako ya filamu.
Yeah.
Umezungumzia wanafunzi wanakupa kama ndo ma actors wako.
Yeah.
Yes, sasa kitu gani kingine ambacho kinakupa msukumo zaidi achana na hivyo vitu, kwa sababu ni actors wa mtu wa kumtafuta tu. Sasa ni kitu gani ambacho kingine kinakupa nguvu zaidi ya kupambania katika mambo ya filamu?
Kwanza it's my talent, niseme hicho kitu. Yaani mimi sisemi, mimi nasemaga mimi ni educated and talented actor. Yaani mimi sio kwamba tu nasoma kwa sababu nimesomea, nafanya kwa sababu nasoma hicho kitu, hapana, it's my talent. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho nakipenda tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya, yani nikashiriki hata sehemu mtu akawa hajanilipa au hajafanya nini, lakini nika feel tu free. Yani unajua ukifanya kitu unakipenda, kama walimu wasemaga walimu ni wito. Kuna mwalimu mwingine ukuta akiwa ameajiriwa tu kwa sababu ni amesomea, unakuta anafanya kazi vibaya shule nini na nini na vitu kama hivyo, umeona? Lakini ukiwa kitu ni wito, na mimi nasemaga hata sanaa pia uigizaji nao ni wito, muda mwingine yani watu wasifanye tu. Kwa hiyo mimi nasema pia kitu ambacho kitanifanya nizidi na kuendelea kufanya zaidi kwa sababu napenda and it's my talent.
Okay. Kwa hiyo nataka kusema kwamba talent with education vina go similar.
Yeah, of course inatengeneza perfect, kitu ambacho ni perfect.
Okay, vipi umeshaoa nani mchumba tayari?
Hapana kwa kweli sijaolewa, unajua, yeah.
Kwa unataka kusema kwamba katika hiyo tasnia nzima hakuna wapenzi wanaokufuatafuata?
Hamna bana, unajua, hapana, hamna. Tunafanya kazi tu na nini na vitu vinaenda.
Okay, sawa. Sisi tunataka tumalize. Tunashukuru sana kwa time yako, lakini pia ungeweza kusema kwamba unapatikanaje katika mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo.
Ya mitandao ya kijamii mfano Facebook, Twitter, Instagram, kote mimi huko napatikana kwa jina la Actor Masunzu. Ukiandika tu Actor Masunzu unanipata, ya.
YouTube?
Yeah, of course nina YouTube channel yangu pia ambako huko pia ya nimefungua channel yangu ndani ya YouTube maanake ya.
Ni ya kwako tayari kumbe? Aha, okay. Ten.
Kwa hiyo niseme account yako. Mtu akiingia tu YouTube akisearch Actor Masunzu atakutana na kazi zangu nyingi ambazo nimezifanya zipo kule, kwa hiyo itamrahisishia pia kuona na kukiprove hiki kitu ambacho nakiongea hapa.
Bwana, tunashukuru kwa time yako.
Asante sana.
Asante bwana, hiyo ndio kitu The Jewel. Usisahau kusubscribe. Asante sana. Bye bye. Shout out.